Yeye wanamsumbua. Malika anapambana kwa kumtegemea Allah. Malika anapambana kwa kumtegemea Allah. Malika, Malika, Mola kupe faraja.
Wala sina muda kukaa kabisa.
Ulikuwa tunamuja kuvuruga watu wamekuja kuwatembelea kwa nafundo kwa wavuruga kwa wachanganya, lakini muja kukaa hapa huna.
Eti wananisa nikawachanganya.
Lakini vile shoga yangu una matatizo gani lakini? Eh? Yaani na ususuavu wako wote unasubiri basi, ungesubiri hata wageni wafike basi wakae kiherehere na kimbelembele, kwanza unajipisha pisha utafini panye maneno kwa cha shombo. Kwa nini lakini? Eh? Ungekuwa basi hata mstaarabu, uende hata kama ungebadilisha mawazo akakuwazia wewe, lakini sio umemuona uko unapita pita utakuwa unauza maua kari yako. Kulikoni? Badilika.
Sawa, kwa sasa wewe inakuhusu nini?
Inanihusu kwa sababu ni kaka wewe ni mtoto wa Kiislamu, hata kama sio ni mapepe. Muda mwingine tuwe na nidhamu basi. Uwe na nidhamu.
Sasa nilimtuma kakako ima mdogo wangu.
Ha.
Si kakako haimuhusu, si wewe haikuhusu. Sijui nasema.
Kweli hainihusu. Kwa staili nimekuta hapa kama shoga yangu.
Aha.
Sijakuita hapa sijui nikubembeleze. Kwa lipi unani? Nilikuja nikupe makavu live. Yaani na ile siku usirudi, sio tabia nzuri. Mtoto wa Kiislamu anataka kuwa na madi. Hata kama Kiarabu hatujasoma, nini hatujasoma? Mambo mengine basi tujistirie si wenyewe.
Sasa utabadilisha nini kwa mfano?
Ni wewe unataka kubadilika, ni unatudhalilisha sisi hata kama tuko mapepe. Ndio tuko mapepe, ndio tuwezi kukataa kwa sababu ni sifa yetu. Lakini mambo mengine unataka ubadilike.
Yaani hapo tu ungetaka ungesema kwa utaratibu, maana hapa hautobadilisha kitu. Yamekuwa ndio hivyo tayari.
Ah.
Yameshapita tayari, hautarudisha nyuma.
Unataka kuniambia kile ambacho ulizungumza siku ile ukidhamiria.
Hivi unachukuliaga po kila siku.
Kwa nini unamfanyia ndugu yako mambo kama hayo? Mtu bado ungemfikisha wapi?
Ndugu yangu nani?
Yule mdogo wako.
Ndugu wako wewe sio mdogo wangu mimi. Mimi ni binti Malika peke yake.
Unasemaje wewe?
Niko peke yangu. Sijasemaje? Huyo mwingine simjui hata mnakuwa unazungumzia.
Ah. Oh.
Uko naambia miokoto ya watu eti ngoni wewe. Mimi naweza nikashare na muokoto wa mtu eti ni share mama.
Unajua sasa kama huyo ambao unasema ni mwokoto ndo sasa hivi anaenda kupiga fufu.
Tulia.
Ndo kakaangu tayari amekwisha kila mtu. Sasa wewe acha tu kujizunza, ujipeleke ujirudishe. Namba huna imekupotea shogangu. Na huyu mtoto sijui mtoto wa Malika, sijui mtoto wa nini kwenye mapenzi. Nani kakudanganya?
Kumbuka, sikiliza.
Tuliza tu munkari pale tayari fufu imekwenda.
Sikiliza nikwambie, kumbuka sina shughuli ndogo. Ilo nalijua.
Ah.
Nikizani unasema tatarika utakavyo, sinaga shughuli ndogo. Wala sina shombo, unavijua.
Ah. Kweli eh?
Mote mko hapa. Na wewe ukitaka kunigeuka nigeuke.
Sio na wewe nimekwambia hivi, hapa ni nyumbani na usije kunitishia maisha mimi.
Tawachanga njia hii moja. Umemsahau Samia?
Kwanza huyo ambaye unayemwambia mziki wake unaofahamu zinavurugikaga tu zinafyatuka kwa dakika. Sasa chunga kauli zako. Na yule ambaye unataka kumfanyia mambo ya maajabu, kumbuka ni kaka yangu mimi. Yule unataka kumfanyia maajabu unasema ni mwokoto, ndo kaka yangu tayari hasikii la mtu. Na yule yule ishia hapo hapo. Na yule yule ambaye unasema sio mwanamke anafaa kuolewa kwetu. Sasa kama umelianzisha, mimi nakwenda kulimaliza. Na kama unajua kuna kitu umekiandaa, kuwa makini.
Sikiliza nikueleweshe. Tatarika utakavyo, sema usemavyo, angaisha macho kama mkuki wa saa utakavyo. Elewa kwamba huyo ambao unajidai ni kaka yako ndio future husband. Mtake msitake.
Ha! Ama kwa ukisikia ndoto za kichando hizi. Nani? Kaka yangu mimi.
Mpenzi wangu mimi, mbona usema unasahau?
Ama kweli hata chizi ana mpenzi.
Oh.
Yaani siku hizi kwa kumbe kusara sio kuvua nguo eh.
Oh.
Inaonekana umechanganyikiwa.
Wewe sema.
Inakubidi tukupeleke kwa madaktari wakacheki akili yako kwa sababu umevurugwa mpaka akili. Sasa nilikuita hapa nije nikakwambie huyu mziki ucheze vizuri, kwa makini, kwa sababu unayecheza naye umfahamu vizuri eh.
Habari za shule, habari za utotoni ukazileta leo. Sasa hivi watu wamekuwa na wamekuwa na akili. Kuwa makini na kurudilia kwa mara nyingine. Ukahaba wako huko. Sasa sikia nikwambie. Wewe kumziwia kakaangu kumuoa mdogo wako ni robo finali. Na ile kutaka wako kuolewa na kakaangu ni finali. Sasa kwa taarifa yako, usibwebweti sana kujimaliza pumzi, ndio kwanza mechi inaanza. Kama wewe ni jasiri, mtoto wa Malika kama unavyojisifu, tukutane uwanjani. Maneno yawe madogo, vitendo viwe vingi bibi. Umenisikia na umenielewa? Kuwa makini na kauli zangu. Chukulia mzamza. Sasa hivi naenda kukunyosha, nitakushikisha adabu kwa kakangu. Hey, umedodea lidosho gani?
Sikiliza nikwambie na wewe. Unajifanya unajua kuongea na kuchora tu. Ongea, tapika utakavyo. Usijifanye unajitoa akili na wakati zimo. Unamjua unayeongea naye ni nani na kiamua anafanyaga nini. Kwanza hapo umeniita, pressure iko hapa. Sababu unajua sinaga shughuli ndogo. Si kaka yako, si nani yako, kila mtu alishajua kama sina shughuli ndogo. Hasa tena wewe ni best yangu. Eti unakuja unanipanda iko juu, unataka nini? Subiri nikwambie, mimi Samia, tena binti Malika, huwa siongei kwa maneno mengi. Kama ni maneno tushatumia sana hivi, ni action kwa action, vitendo kwa vitendo. Sina la ziada zaidi ya hiyo. Kwa sasa kaeni mkao wa kula.
Ha, mapenzi. Sasa kwa hili sasa urafiki ndo tumemaliza. Hivi ni bamba tu bamba, gonga ni kugonge.
Mama.
Marhaba.
Leo uko hapa?
Eh,
Salama?
una usalama?
Usalama huko. Usalama huko sema tu kule nje kuna uvivu.
Mm.
Na nimeona leo umeshinda hapa, nilikuwa natupa nje kuona.
Au ndio umekuja kumtazama Samia akupe kawadi kako. Maana yeye kwa kukupa kiporo.
Kiporo, kwa sababu wale hizo siku ananinyima kiporo. Ndio ananipa hizi siku.
Yaani ni hatari sana.
Alafu mama,
Ndio.
unajua mamangu utanisamehe kwanza kwa sababu huenda ndio mara ya kwanza mimi tunaongea hivi.
Kuna tatizo?
Ila ya tatizo lipo kivyangu, lakini sijui kwako sasa kama utaichukulia vipi, kama itakuwa ni tatizo au utaiona ni kawaida, ndio sijui.
Ndio.
Naona mama, mimi nakaa pale kwenye geti, huwa naona kila kitu, wa kuingia na kufahamu, wa kutoka najua ametoka, na kama humu ndani watu wenyewe najua wenyewe,
Mhm. Mm.
ila kuhusikana na hawa binti wako hao, mama, watoto wako na wafahamu jinsi walivyo. Sasa mama, unaweza kuwa makini na watoto wako wanawake.
Okay. Kwani kulikoni?
Maana mimi hapa hivi kila siku wanaona watu jinsi wanauashi. Hawa watoto wako hawa
Mm.
kila siku ni ukorofi ya kuishi. Labda wewe ndio ufahamu. Ila ukorofi wao wote chanzo mimi nafahamu.
Mm.
Ijapo mara mimi nikuongea na wewe ni salamu tu mama, unaingia na mimi napita zangu pale, ila watu wako wachunguze vizuri, wanagombania mtu mmoja mwanaume.
Mhm. Kweli?
Ndio nakupatia kweli mama. Mwanaume mwenyewe wewe unamfahamu, ule kijana mrefu. Ule mrefu dhambi.
Mm. Azraj.
Naona. So nakuja na wawili.
Mm. Mm.
Kuna ule mbaba sio sana. Na ule mwingine gani?
Mm.
Yule nani sasa?
Mhm. Ndio kila unaosikia wanagombana wakizungumzia wewe mwanangu.
Sasa ule kila siku mimi mama najionea habari kwenye geti naona, ila sina neno. Kwa sababu mimi nifanya kazi hapa inaweza naweza nikafukuzwa ndio maana sisemi.
Mm. Mm.
Ila yule kuona mtoto wako mkubwa
Sana.
ule ni shida. Ule anamvuruga ule mdogo wake. Anamsumbua yule mdogo wake. Hata mdogo wake kama tumitaki kwa makofi, siku zinaisha. Eti tunafuatilia kwenye maisha sijui nini. Mama, mimi nasema tu ila tu chenda kuomba ule binti yako kwa usinitaji. Kwa sababu ule ni shida huko ndani.
Kidogo tusikia nikwambie, mimi nashukuru sana kwa taarifa zako. Tayafanyia kazi kama mzazi, sina wasiwasi.
Sawa mamangu, ndio hivyo. Mimi nimependa nikupatie matatizo sije katokea, oh wewe ndio zamu hapa unaona.
Sije kwa mimi sababu.
Yaani, hamna shida, nitafanyia kazi. Nashukuru baba yangu.
Sawa mama. Haya, mchana mwema.
Asante.
Nataka nini?
Nimeelekezwa na rafiki yangu kwamba eti wewe ndio kichochoro.
Ndio. Ongea.
Ameniambia kwamba eti wewe unamaliza matatizo ya kila mtu, yaani hata iwe tatizo la kiasi gani unaweza kulimaliza. Ni kweli na wewe uwezo?
Teka hapa. Shida yako nini?
Shida yangu ni kwamba nataka mdogo wangu yule mpenzi ambaye yuko naye, ambaye mimi nampenda sana, yaani mdogo wangu asiwe na valere mbele yake, yaani aonekane mzee, hata kama ni mzuri aonekane mbaya, ili mimi naye tuendelee mapenzi, tupendane naye.
Kwa hiyo unamtaka mwanaume?
Yaani nampenda sana, nampenda sana na jinsi alivyo mzuri, nakuomba unisaidie hivyo.
Haiwezekani. Huyu binti ana ulinzi,
Hawezi.
ana ulinzi mkubwa,
Sijaelewa mganga.
ana ulinzi. Mfanye ibada sana, hatutaweza kumpata.
Kiaje sasa mtaweza kumpata kwani na nini?
Ukitaka tumpate, inabidi aache kusali, inabidi aache kufanya ibada,
Kusali.
ndiyo, la sivyo tutaangamia sote.
Sasa hapo wapi?
Nakuomba Mola wangu kipenzi, niepushe na balaa za maadui, niepushe na mitihani ya Allah. E Mola wangu, sina kimbilio zaidi ya kwako Allah. Allah, niepushe na mabalaa ambayo yananikumba ya Allah, na unibariki ya Allah, na wazazi wangu walipo wabariki Mola wangu, niangazie nuru ya maisha ya Rabbi. Sina kimbilio zaidi ya kwako. Allahumma amin.
Allahumma amin. Allahumma amin. Masha Allah. Barakallah fik. Sana.
Naam.
Nimesikia kwenye dua yako. Saba. Nimesikia dua nzuri sana ile sijasikia unanitaja mimi. Unataka kuniambia dua nzuri na mimi?
Nimekutaja, nimesema mama, nawe ni mama wangu pia.
Mashallah. Yaani hiyo tabia ndio ninayopenda kwako. Unavyojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, unavyofanya ibada, unavyoomba dua. Yaani hiyo ni kitu cha kwanza kinanivutia sana. Kuna wakati mwingine naomba dua, laiti mwenzako Sami angekuwa hivi. Bize na ulimwengu, bize na mambo ya ajabu, kumkurubia Mola wake mara kidogo sana. Alafu kingine, hiyo surati Yasin, hiyo ni roho ya Qur'an, roho ya Qur'an. Ukisoma sana Mwenyezi Mungu hukupa kinga. Hiyo inamkinga mwanadamu katika mambo mengi mabaya. Usiwe unaisahau. Lakini mara nyingi nasikia kama unakuwa unasoma sura zingine unaisahau. Surati Yasin ni roho ya Qur'an. Lazima uikumbuke sana, itakusaidia katika maisha. Umesikia? Pako surati Yasin, pako Ayat Kursi. Hivi vitu viwili viweke kichwani mwako, ni kinga kabisa dhidi ya maovu yote. Sawa? Inshallah. Niletee basi juisi yangu mimi.
Kuletea juisi nimalize niende kaoge inshallah. Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Salama shemeji, vipi hali zenu huko?
Safi, hujambo kwa watoto?
Ah, kama tu sijui hata nisemeje, bali nakuhitaji nyumbani.
Kuna tatizo kwani?
Wewe tu ungefika nyumbani ili nikueleweshe. Kwa kweli kuna tatizo kwa kweli, nasikia kama navurugika kichwani, na wewe unajua ambaye unanisaidia. Ungekuja nyumbani ili tuzungumzie haya inshallah.
Ah, shemeji, mbona kama vile unanitishatisha vile?
Ah, sio ya hatari, lakini inshallah nakuomba kama itawezekana uje nyumbani kesho.
Siku gani kwani?
Kesho inshallah, kama Mungu akijali.
Kesho na kisomo sehemu, labda tufanye kesho kutwa inshallah. Yaumul Khamis.
Hamna shida inshallah. Basi nakusubiri, maana nina tatizo nataka nikuzungumzie inshallah.
Analia, huzuni umemtawala, mitihani imemzunguka.